Ujio wako na uwepo wako tunataka tuone mabadiliko hasa katika kuimarisha na kuongezeka kwa kasi ya utendaji wa taasisi yetu. Lakini haya yote hutoweza kufanya pasi na ushirikiano wa karibu na viongozi na watendaji wenzio kuanzia ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya na kuendelea. Lakini pia halitoweza kufanikiwa pasi na ushirikiano wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu Katibu Mkuu, nataka nione chipukizi iliyo hai, iliyo imara, yenye uwezo na inofanyia kazi zake katika kundi lake. Na maelekezo yangu haya kwako yanatokana na kiu kubwa ya UVCCM, nikiwa na maana ya katiba, kanuni na miongozo yao kama chipukizi. Hivyo leo nikuagize uje na mpango wa wiki ya chipukizi kitaifa kwa lengo la wao kuwasilisha ya kwao, ikiwemo changamoto zao na mawazo yao kama chipukizi. Chipukizi oye! Chipukizi safi! Elimu, elimu. Ndugu Katibu Mkuu, nataka pia uandae mpango na ushushe maelekezo kwa watendaji na viongozi wote wa UVCCM mikoa hadi matawi kwamba kutoka sasa wajishughulishe na utatuzi wa kero na changamoto na kuwasemea vyema, kuwatetea vijana wenzetu wa katika makundi yao mbalimbali huko waliko. Hapa nikiwa na maana ya maafisa wasafirishaji, wamachinga, wavuvi, wakulima, wajasiriamali, mamalishi ambao ni kundi la vijana, wanafunzi wa vyuo na shule za sekondari, wasanii, wana michezo mbalimbali, pamoja na vijana wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo wachimbaji wadogo wadogo na makundi mengineyo. Nasisitiza kuwa kutoka sasa tushughulike makundi haya na tuzibebe changamoto zao, tuende nazo panapostahiki kwa utatuzi, na taarifa zao za kazi hizo mutuletee ofisini. Sasa katika yale maeneo ambayo wahusika wameshindwa kushughulikia, nileteeni mimi, nitashughulika nayo. Vijana oye! Vijana safi! Ndugu Katibu Mkuu, agizo langu la nne kwako, nenda kaandae mpango kazi wa ukaguzi wa utekelezaji wa ilani katika sekta za vijana nchi nzima, na baada ya kazi hiyo inayopaswa kufanywa kwa haraka, mniletee taarifa maalum juu ya hilo, ili vijana wote nchini waone jinsi serikali yao ilivyowatumikia.